Taala. Hajakamilika katika imani yule ambaye hana uaminifu. Uaminifu umegawanyika sehemu mbili kuu. Aina ya kwanza ya amana kati ya aina mbili kuu, al-amanatu fi huquqillah, ni kuwa waaminifu katika haki za Allah azza wa jalla. Allah na maamrisho yake juu yetu. Uaminifu wa kwanza ni kuyasimamia ipasavyo maagizo ya Allah azza wa jalla, ni kuyaepuka kwa ukamilifu makatazo ya Allah azza wa jalla. Inna aradna al-amana, hakika sisi tumeikadimisha amana, uaminifu. Nani atakuwa tayari kubeba haya majukumu na awe mwaminifu katika kuyatekeleza? Ala samawati wal ardi wal jibal, mbingu ilipewa, ardhi ikapewa na majabali. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, vyote vikakataa, vikawa na hofu kwamba haya majukumu ni mazito, hatuyawezi. Wa hamalaha al-insan, lakini mwanadamu akayabeba. Kwa hiyo mwaminifu ni yule ambaye kwa upande huu wa haki za Allah azza wa jalla anakuwa mwaminifu ipasavyo. Lakini aina ya pili ya amana ni al-amanatu fi huquqi al-bashar, ni kuwa mwaminifu katika haki za waja. Hapa napo pana vigawanyo kadha wa kadha. Al-amanatu fil amwali wa hifdhi al-wada'i, tunatakiwa kuwa waaminifu katika mali tunapoaminiwa. Wengi tunafeli katika hili. Katika yanayoingia kuwa mwaminifu katika haki za waja ni al-amana fil mas'uliyah, ni kuwa mwaminifu pale unapopewa majukumu, yawe ya ngazi yoyote, hata ngazi ya familia au zaidi ya hapo mpaka kufikia ngazi ya taifa. Madamu umepewa majukumu na Allah azza wa jalla, kuwa mwaminifu katika kuyasimamia majukumu. Khiana imekithiri katika usimamizi. Leo khiana inatokea kuanzia kwenye kukabidhiana majukumu, lakini zaidi ya hapo, kama hawafanani, kitakachotokea hawatayatendea haki. Na katika yale yanayoingia kwenye uaminifu katika haki za waja, al-amanatu fil amal, ni kuwa mwaminifu katika kazi uliopewa. Itendee haki kama ulivyokubaliana na yule mwenye kazi yake. Kwa sababu gani? Kama umepangiwa masaa ya kazi ni 8 kwa mshahara wa 800,000, ukafanya masaa 6 ukala 800,000 ile ile, kuna kiwango cha dhulma kimeingia hapo, na utakwenda kuulizwa yaumul qiyama inda rabbil alamin. Ukamilifu katika uaminifu ni kuwa mwaminifu katika haki za Allah na kuwa mwaminifu katika haki za wanadamu wenzako.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.